Hai bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Ngale Sports. Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, kuna mengi ya kuendelea kujuzana na kubwa zaidi ni taarifa za usajili ambazo zinaendelea kuzungumzwa sana kwenye viunga mbalimbali, hususan kwenye viunga vya Msimbazi, kwa sababu tumeshuhudia Yanga wameshasajili na ni kama vile wamefikia asilimia 99 usajili wao. Kwa hiyo Simba umekuwa ni muda mzuri na muda mwafaka sana kwao kuthibitisha ama kuwatambulisha nyota ambao wamewasajili. Tayari mpaka hivi tunavyozungumza, Simba wameshamsajili Ismail Ture ambaye tulimchambua sana hapo siku chache zilizopita nyuma. Simba wamemtambulisha Kibabage ambaye Watanzania wengi wanamfahamu. Simba pia wamethibitisha kwamba Libasse Gueye ni nyota wao mpya, raia huyu wa Senegal ambaye watu wengi pia walikuwa wanamfahamu kwa sababu tulishuhudia michuano ya CHAN ambayo ilifanyika hapa Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Yule nyota alikuwemo kwenye kikosi cha Senegal ambacho kilikuwa na kituo chake kule Zanzibar. Kwa hiyo ni moja ya mwendelezo mzuri wa Simba kwenye eneo la usajili, na leo tutazame idadi ama eneo la golikipa ambalo Simba wamehusishwa na walinda mlango kadhaa. Ukitazama kuumia kwa Musa Pinpin Kamara, kuumia kwa Yakub Suleiman Ali kumesababisha Simba kulazimika sasa kuingia sokoni kutafuta mlinda mlango mwingine ambaye anaweza kuja kusaidiana na Abel Hussein Abel kwenye eneo la ulinzi ama eneo la golikipa ili wawe na wakati mzuri. Na presha kubwa kwa Simba ni ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu tayari Simba ameshacheza michezo miwili na amepoteza michezo yote miwili akiwa hana wakati mzuri kwenye eneo la msimamo, licha ya kuanza vizuri kwenye hatua za awali kwa kuvuka katika mechi zote mbili ambazo amecheza na kuingia katika hatua ya makundi, lakini kiuhalisia hajawa na wakati bora sana kwenye yale mazingira ya hatua ya makundi. Kwa hiyo eneo ambalo linamsumbua eneo la mlinda mlango baada ya nyota wawili kuumia. Wametaja nyota kadhaa ambao wamehusishwa na Simba, lakini pia hata watu wengi tulitegemea watumie zaidi michuano ya AFCON kupata mlinda lango mwingine ambaye angeweza kuja kuwasaidia katika hilo eneo la ulinda mlango. Wametaja magolikipa wengi, lakini alitajwa pia Stanley Nwabali wa Nigeria ambaye alikuwa na kiwango bora sana, na kiwango bora mno ambao Nigeria wamemaliza nafasi ya tatu kwenye michuano ile ya AFCON. Alitajwa pia mlinda lango wa Maniema FC ya DRC kama nyota mpya ama kama anakwenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza kwenye kikosi cha Simba, lakini haikuwa hivyo kwa sababu ya ugumu wa upatikanaji wa wachezaji wengi kutokea DRC. Kwa mfano hawa kina sijui Mpanzu, kina Max Nzengeli, nyota wengine ambao tunaona wanakuja, upatikanaji wake umekuwa wa shida sana kutokana na mikataba ambao wanakuwa wanasaini kwenye timu zao za awali, wakiwa wanapata makuzi mpaka kwenye timu zao kubwa ambazo wamekuwa wakizitumikia kwa nyakati zote ambazo wamekuwa wakifanyiwa transfer kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa taarifa mpya ni kwamba Simba inahusishwa na mlinda mlango raia wa Niger Mahamadou Tanja Jibril ni miongoni mwa mlinda mlango ambaye anatajwa kujiunga na Simba. Mahamadou Tanja Jibril Jibo ama Tasila wanamuita hivyo wengine, ama kwenye makablasha yake anasoma hivyo kwamba ni mlinzi ambaye ni golikipa ambaye anatajwa kwenda kujiunga na Simba ya Tanzania. Sasa shida sio yeye kujiunga na Simba, tumfahamu ni mlinda mlango namna gani anakwenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba. Kwanza kabisa ni nyota ambaye Simba ama Watanzania kama wanakumbuka vizuri wameshawahi kumuona. Kwa sasa ni mlinzi wa FC Fan ya kule Niger ambao wamekuwa na msimu bora sana kwa msimu uliopita wa 2024-25 wamekuwa na wakati mzuri, na Niger ni moja ya taifa ambalo limekuwa likipambana sana kujitutumua katika soka la Afrika kwa ngazi za vilabu, lakini pia hata kwa ngazi ya mataifa. Kwa mfano kwenye CHAN kwangu mimi nimewashuhudia katika fainali mbili tofauti, 2022 ambayo Senegal alikuwa bingwa acheza fainali dhidi ya Algeria, lakini pia na hii ambayo ilifanyika hapa nyumbani Tanzania ambapo tulishirikiana na Kenya pamoja na Uganda, Niger walikuwa na wakati bora sana, na haswa kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa na wakati mzuri akiwemo huyu Mahamadou Tanja Tasila Jibo katika eneo la golikipa amekuwa na wakati mzuri sana kwenye kikosi cha Niger. Kwanza ni mlinzi ambaye ana kimo kizuri, ana 1.8, ni moja ya kimo kirefu ama kimo rafiki sana kwa mlinda mlango. Lakini pili ni mlinda mlango ambaye yuko comfortable na miguu yote miwili kwenye kupiga mpira. Nimetazama baadhi ya video zake akithibitisha kwamba anaweza kutumia vizuri mguu wake wa kulia, lakini pia na mguu wake wa kushoto pale ambapo anatakiwa kufanya maamuzi kwa kupiga mpira mirefu. Na moja ya kitu ambacho walinda makocha wengi huwa wanaprefer katika siku za usoni ni kupata walinda mlango ambao wanaweza kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma, kutokea golini, ama wakati unaosha uwe na hali ya comfortability ya kutokuwa wakati unapigwa pressure kwenye kufanya maamuzi bila kujali mguu wako wenye nguvu ni upi, ama bila kujali mguu wako mpira upo katika mguu upi. Kwa scenario hii ya Mahamadou Tanja Tasila Jibo amekuwa na wakati mzuri kwenye kupiga mpira mirefu kwa kutumia miguu yote miwili kwa maana kushoto na upande wa kulia. Lakini pia ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri linapokuja kwenye swala la mipira ya juu, amekuwa na timing bora sana. Linapokuja pia kwenye swala la tunasema mashambulizi ya ghafla, amethibitisha kama ni miongoni mwa mlango ambao kama anaamka vizuri na kuwa na siku nzuri kazini, anaweza kuofa kitu kikubwa sana kwa upande wa Simba kuelekea katika hiyo michuano ya ligi ya mabingwa, lakini pia hata kwenye ligi kuu. Ni mlinzi, ni golikipa ambaye tumeshamuona kwenye baadhi ya mechi dhidi ya Uganda kwenye CHAN, kituo chao wao kule kilikuwa Uganda, walikuwa wao Guinea, Uganda, Niger pamoja na Afrika Kusini. Na moja ya mechi ambayo alionyesha kiwango bora sana ambayo ilimalizika kwa bila bila dhidi ya Afrika Kusini. Na Mahamadou Tanja ni miongoni mwa nyota ambao walikuwa na wakati bora sana, na kama tutakuwa tunakumbuka vizuri, amewahi kuibuka kuwa nyota wa mchezo katika hizi fainali za CHAN ambazo zilifanyika kupitia pamoja bidi kwa maana Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Huyo ni mlinda lango ambaye Simba wanatajwa kuinasa sahihi yake katika saini yake katika eneo la ulinda mlango na kwenda kutibu ile changamoto ambayo ilikuwa inawakabili. Lakini na kuna kesi study mbalimbali ambazo tunaweza kuzitazama za walinda mlango kutokea mataifa ya magharibi ama wachezaji kutokea mataifa ya magharibi ambao wamefanya vizuri, na hata tukijaribu pia kuangalia kwenye nchi kwa mfano Niger, hapa kidogo story inaweza isiwe nzuri ama ya kupendeza. Case study ambayo tunaweza kuitumia ni ya mchezaji aliyekuwa anachezea Gendarmerie, Victor Adebayo alitajwa sana kujiunga na Simba na Yanga. Kuna kipindi akahusishwa na Azam FC, lakini tukashuhudia akijiunga na Singida Black Stars ya pale Singida ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ni timu ambayo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita. Victor Adebayo alijiunga na Singida. Sasa scenario yake huyu Mahamadou Tanja Tasila Jibo pamoja na Victor Adebayo ni story mbili tofauti. Adebayo hakuwa na game time ya kutosha alikotoka wakati anajiunga na Singida, lakini huyu Mahamadou Tanja Jibo anacheza ama amekuwa mchezaji active. Kwa hiyo Simba hakuna shaka yoyote kwamba wanapata mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia kwa sababu yupo tayari katika hali ya kimchezo, sio mchezaji ambaye wanamchukua hajacheza labda miezi 6 au miezi 3 au amekuwa akisugua bench kwenye timu ambayo anatoka, na timu ambayo anachezea ni timu ambayo inamilikiwa na jeshi na wana uwanja wao pia mdogo karibu kabisa na kambi ya jeshi ambao wanachezea mechi zao, lakini inapokuja kwa swala za mechi kubwa ama mechi za kimataifa huwa wanahama wanakwenda kule katika uwanja ule wa Meja Jenerali Kunche ambao Simba pia amewahi kucheza hapo dhidi ya Gendarmerie wakatoka sare ya 1-1. Goli alifunga Bernard Morrison kama tutakuwa tunakumbuka vizuri. Kwa hiyo ni nyota ambaye kwenye ligi ya Niger anacheza katika timu ya FC Pan, lakini pia ni nyota ambaye hata timu ya taifa imekuwa ikimtumia na hata kwenye CHAN tulimuona tukimshuhudia akiwa na wakati bora sana akiwa na kikosi cha Niger. Hii ni Ngale Sports, Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, mwambie na mwenzio, uchambuzi ni mwingi sana.